Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Mwenyezi Mungu amewezesha kwa neema zake na rehma zake jambo hili la kheri limetimia na liko katika hatua za mwisho kama tunavyoona sasa hivi. Mahujaji wa jumuiya ya Istiqama wako katika matayarisho ya kurejea pamoja na jumuiya nyingine ambazo tunaunganika katika hii ndege ya mwanzo inakuwa hii kwa uwanja wa Madina. Wenzetu wa Maka alhamdulillah walioanza Madina wamemalizia Maka, wamesharudi, na leo ni trip ya mwanzo kwa watu wa Madina kuwa wanarudi nyumbani. Alhamdulillah hija ilikuwa nzuri. Mwaka umekuwa mafanikio makubwa, mambo yamekwenda vizuri. Alhamdulillah, hakuna matatizo makubwa yalijitokeza. Kwa ujumla hali ni ya furaha kwa mahujaji wengi, wamefanya ibada zao kwa vizuri na utulivu. Lilikuwa joto kidogo, lakini linazoeleka na wameliweza. Kwa hiyo tunatoa wito kwa sababu kumalizika kwa msimu ndio kuanza kwa msimu mwingine. Tayari Saudia imetangaza kwamba umeshaanza msimu unaofuata na wameshatoa maelekezo yao kwa ajili ya hija ya mwakani. Miezi minne mitano ile inayokuja, taasisi zinatakiwa tayari ziwe zimejifunga kwa idadi ambayo italeta huku Maka. Kwa hiyo na sisi tunatoa wito kwa vijana, kwa mahujaji wetu wenye azma hiyo, wasisubiri mpaka Ramadhani, wasisubiri mpaka siku za mwisho, wajiandikishe katika taasisi mbalimbali ili mambo yaende kwa wepesi na waweze kufanya matayarisho kwa wakati wa mapema kabisa. Nawatakia kila la kheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huu leo itakuwa ni wa Jumamosi 20 Dhulhijja 1447 Hijiria sambamba na 5/6/2026 miladia. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukamilisha ibada yetu ya hija miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumepita hatua kwa hatua. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha katika hili. Mahujaji wote tumefanikisha hili alhamdulillah. Na hivi sasa kama unavyojionea hapa tupo katika kiwanja cha kimataifa cha Madina katika nchi hii ya Saudi Arabia, tukiwa tunajiandaa na safari. Na mimi ni miongoni mwa mahujaji ambao kupitia jumuiya Istiqama Haji na Umra, na vile vile wito wangu kwa kweli kwa jamii au kwa jumla kwa Waislamu ni kwamba ibada ya hija inatakiwa iwahishe kufanywa. Kwa sababu kuna watu wanaitakidi kwamba mtu lazima ufikie umri fulani labda ndo katekeleze ibada ya hija. Kuna kisa cha kusikitisha ambacho tulikipata katika safari yetu sisi katika vijana wetu ambao tumekuja nao. Mmoja wapo alikwenda kumuaga mzee fulani akamwambia kwamba bana, safari Allah ameniwafikisha katika kwenda kufanya hija. Lakini cha kusikitisha ni kwamba yule majibu aliyompa yule mzee akamwambia, wewe unakwenda kufanya hija katika umri huo, bado ungali mtoto. Je, tayari umejisema na nafsi yako? Akimaanisha kwamba yule mtoto atakuwa tayari kwamba kijana amefunga tayari ile nafasi ya kufanya maasi. Kumbe si hivyo. Tunatakiwa kwamba tujiandae kila wakati na kila kheri ambayo tunataka tuitekeleze, nguzo miongoni mwa nguzo na masharti yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunataka tusiacheleweshe. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana hususan zaidi kwamba hii ibada ya hija basi wasicheleweshe, na kila mwaka kuna mambo yanabadilika, kila siku anakuja mengine mapya. Ni Albi Saif Bisalami Ar-Riyami kutoka uwanja wa kimataifa wa Madina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.